Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Walhamdulillahi kathira.
Wa subhanallah bihamdihi bukratan wa asila. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad faza almuttaqun, wamefaulu wamchao Mungu. Inna idakum hadha Eid Said al-Mubarak, hakika idi yetu ya leo ni idi tukufu yenye baraka, ni idi ambayo inatukumbusha historia kubwa ya Nabiullah Ibrahim. Ndiyo maana ikaitwa Eid al-Adha, yani idi ya kuchinja. Kama mnavyofahamu, Nabiullah Ibrahim alikaa kwa muda mrefu bila kupata mtoto, hata akafika miaka 86 na mkewe Bi Sara akiwa mtu mzima. Kila walipofanya jitihada ya kupata mtoto hawakupata mtoto. Ndiyo maana tunasema idi hii ni idi ya tafakari ndani yake, ni idi inayotupasa sote kuwa na mazingatio makubwa. Matatizo kama haya hata ndani ya familia zetu yamo. Kuna wanawake leo wananyanyasika kwenye miji au kwenye familia walizoolewa kwa sababu ya kukosa watoto, kwa sababu ya kuchelewa kuzaa, na majina mbalimbali wanapewa. Amekuja tu, anakula tu, hana anachokifanya, hazai. Kama vile kule kuzaa ni mamlaka ya binadamu, kama vile kule kuzaa ni wewe mwenyewe ndio unaweza kumchukua mtoto na kumtia ndani ya tumbo lako. Wakati sote tunafahamu Mungu wetu anasema qulillahumma malikal mulki, asema Mwenyezi Mungu yeye ndio mfalme na ndiye anayewamilikisha watu. Lakini iko aya Mwenyezi Mungu anasema Mwenyezi Mungu yahabu liman yashau inatha. Iko aya nyingine anasema Mwenyezi Mungu yahabu liman yashau inatha, yeye Mwenyezi Mungu ndo anampa amtakaye watoto wa kike watupu. Wa yahabu liman yashau dhukur, na yeye Mungu ndo anampa amtakaye watoto wa kiume watupu. Au yuzawijuhum dhukurana wa inatha, wakati mwingine humchanganyia mtu watoto wa kiume na watoto wa kike. Lakini Mungu kwa ufalme wake wayajalu man yashau aqima, anaweza kumfanya mwanamke mwingine akawa tasa akakosa kuzaa. Ni utashi wa Mungu. Na haya hayakutokea leo, yametokea kwa Nabii Ibrahim. Akakaa bila kupata mtoto kwa muda mrefu. Historia ni ndefu, sina haja ya kwenda huko, mpaka ikamlazimu Nabii Ibrahim apate tabu, Bi Sara akapata tabu. Alipokuwa ametembelea Misri, Sara kuna mambo yalitokea kule, sitaki kueleza, lakini akapewa mjakazi anaitwa Hajara. Waliporudi Palestini, kwa tabu waliokuwa nayo, Sara akamruhusu mume wake Hajara na Ibrahim, akamwambia mchukue mjakazi wetu huyu Hajara umfanye awe mkeo. Mzee Ibrahim akamchukua Hajara na akapata bahati ya kupata naye mtoto anaitwa Ismail. Baada ya muda, kama mnavyojua, kuna matendo yale ushoga, ubaradhuli yalikuwa yametokea kwenye kipindi hicho, sehemu inaitwa Sodoma na Gomora kwa Nabii Lut. Wakaja malaika wanapita kwa Nabii Ibrahim. Maka Nabii Lut na Nabii Ibrahim walikuwa wakati mmoja. Malaika wanapita kwa Nabii Ibrahim wakamwambia, baada ya mengi yaliyotokea pale, wakamwambia tunaenda Sodoma kuangamiza kijiji kile. Nabii Ibrahim akamwambia kule yuko mtume wa Mungu Luti. Akasema ndio tunajua, lakini tunakwenda kuangamiza na tunakupa bishara, mke wako Sara na yeye atazaa. Ibrahim akamwita mkewe akamwambia, alipomwambia Bi Sara fadhahikat, akacheka. Akasema inawezekanaje mimi mwenye miaka 90 nizae? Maajabu ya Mungu. Falamma dhahikat, zama alipocheka, Imamu Baidawi anasema fahadhat, akaingia kwenye siku zake. Na alipotoka kwenye siku zake Bi Sara, naye alipokutana na mzee Ibrahim akapata mtoto anaitwa Ishaq. Ishaq.
Alipozaliwa wivu ukamwingia Bi Sara. Kama mnavyojua ukeweza kuna mambo yake. Bi Sara akamwambia Ibrahim, mtoe mkeo hapa na mtoto wako. Tena akasema hawezi kurithi pamoja na mwanangu, atoke hapa. Ndio Waswahili wana maneno yao, wanasema ukimpiga teke chura umemwongezea mwendo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nabii Ibrahim akamchukua mkewe Hajara na mwanaye Ismail, akawaondoa Falastini, akawapeleka katika bonde la Parani, leo linaitwa Makka, mahala ambapo ghaira dhi zar'i, hakuna mmea, mawe matupu. Akamwacha pale Hajara na Ismail. Wamekaa, baada ya kukaa akaondoka zake. Hajara anamuuliza mume wake Ibrahim, umetuleta hapa jangwani, maji tulionayo yamekwisha, chakula tulichonacho kimekwisha, unatuachia nani? Hajara anamjibu mume wake Ibrahim. Ibrahim anamjibu mke wake Hajara, anamwambia nimewaachia Mungu. Ibrahim anaondoka. Wakati anaondoka Ibrahim, Hajara anamfuata mume wake. Anamkimbilia mara ya kwanza, anarudi mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne. Anakimbia kumtazama mume wake alikopitia, anakuja kumtazama mtoto Ismaili analia kiu. Aliporudi mara ya saba, anakuta pale alipokuwa anasaga miguu Ibrahim panatoka maji. Kwa Kiarabu kusema zimzim maana yake kusanyika. Bi Hajara akafika anayakumbatia yale maji, anayakusanya, anasema zimzim zimzim zimzim, yakusanyike. Maji hayo ndio yanaitwa mau Zamzam. Bwana Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, mau Zamzam lima shuriba la, maji ya Zamzam yana baraka kwa namna ile utakayoyanywa. Ukiyanywa kwa kiu utakata kiu, ukiyanywa kwa njaa utakata njaa, ukiyanywa kwa maradhi utapona. Ni maji yenye baraka yanatokana na Abdullah Ismail, na ndio kisima cha ajabu kimeishi zaidi ya miaka maelfu kadhaa mpaka leo kinatoa maji. Nabii Ibrahim amekwisha ondoka zake, na mpaka leo mahala hapo tunapaita Safa na Marwa, mahala alipokuwa anakimbia Bi Hajara kumtazama mume wake na kurudi kumtazama mtoto. Na Mungu anasema ndani ya Qur'ani, inna Safa wal Marwa min sha'airillah, hakika kilima cha Safa na kilima cha Marwa ni katika alama za uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mahala palipokuwa jangwa pakame, leo ndio mahala panakusanya watu zaidi ya milioni 3 kwa wakati mmoja. Hakuna mkutano duniani wenye kukusanya watu wengi kwa wakati mmoja kama mkutano unaofanyika Maka. Sara alimfukuza, na hapa tunapata somo la subira. Ukipata mitihani subiri, inna Allaha ma'a sabirin, Mungu yupo pamoja na wenye subira. Mama yule alikata tamaa Hajara, akasema nanyanyaswa, mimi naondoka, sitaki ndoa. Leo Hajara asingebakia kuwa mwenye kukumbukwa. Leo nguzo zito ya hija katika Uislamu haitimii mpaka ufanye matendo ya mwanamke yule. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu, idi ya leo ni idi ya kuchinja. Katika mazingira kama hayo ya kupata mtoto kwa tabu, Nabiullah Ibrahim analala siku moja, anaota ndoto, anamchinja mwanaye Ismail. Anamchinja mtoto ambaye aliomba dua kumpata. Alimwambia Mungu, Rabbi habli mina salihin, Mungu nipe mtoto mwema. Na hapa tunapata somo jingine, unapoomba dua ya kuomba mtoto, mwambie Mungu akupe mtoto mwema. Sio mtoto ni mtoto. Ismail anaomba, anajibu dua yake inaonekana kujibiwa, kwa sababu baada ya Ibrahim kumwambia Ismail, ya ewe kijana wangu, inni raaitu fil manami anni adhbahuka, mimi nimeona usingizini na kuchinja. Sikiliza majibu ya dua. Majibu ya dua, Ibrahim aliomba Mungu ampe mtoto mwema. Anamwambia mwanaye, nimeona usingizini na kuchinja. Ismail anamwambia baba yake, if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Baba, fanya ulichoamrishwa na Mungu, usihofu, nichinje. Historia ni ndefu katika eneo hilo, maana ilitokea aliyotokea. Ibilisi alayhi laana alimfuata Ismail, alimpata kwanza Hajara mke, akamwambia mama, unajua mtoto wako amekwenda wapi? Akamwambia amekwenda na babake kutafuta kuni.
Akaambia mwanao ameenda kuchinjwa, mume wako amechanganyikiwa, uzee umeshamfanya akili itoke. Eti anasema mtoto mliompata kwa tabu, anasema Mungu amemwambia amchinje. Usikubali. Hajira akachukua jiwe akambomoa ile Ibilisi, akakimbia. Tunajifunza katika kisa hiki, mwanamke mcha Mungu, mwanamke mwenye ibada, mwanamke mwenye hofu ya Mungu aliweza kumkataa na kupinga vitimbi vya Ibilisi. Leo wanawake wangapi wanaweza kukabiliana na vitimbi? Maibilisi, kwa sababu Mungu anasema minal jinnati wan nas, sio kwamba Ibilisi haonekani, wengine wapo. Ni mara ngapi unapambana na vitimbi vya wanaume na Ibilisi wewe mama wa Kiislamu? Mama huyu Hajira anakabiliana na Ibilisi. Ibilisi anaona haitoshi, anamfuata mwenyewe Ismaili, anamwambia baba yako anaenda kuchinja. Hapana, mimi naenda kuchenya kuni na baba. Anasema hapana, unaenda kuchinjwa. Akamwambia muongo, akachukua jiwe akampiga. Akaona haitoshi, akamfuata Ibrahimu mwenyewe. Ibrahimu, vipi bwana, unaenda wapi? Anaenda kwenye kuni. Sasa hapana, unaenda kumchinja mwanao, mtoto alompata kwa tabu, alafu unasema Mungu amekuotesha. Ibrahimu akachukua jiwe akampiga. Wakati Ibrahimu anakwenda na kisha mlaza Ismaili, kashatoa kisu. Ibrahimu machozi yanamtoka, analia Ibrahimu, mtoto aliyempata kwa tabu, mtoto aliyempata kwa shida, mtoto aliyempata uzeeni, kaomba dua kwa namna zote. Leo Mungu unanipa mtihani wa kumchinja. Malaika mbinguni wanapiga kelele, wanaambia Mungu, mnusuru Ibrahimu, ametekeleza ahadi yako ya Allah. Malaika ardhini wanapiga kelele, malaika baharini wanapiga kelele, malaika katika miti wanapiga kelele, Mungu muokoe mja wako Ibrahimu, ametekeleza ahadi yako. Ibrahimu anasogea, anachukua kisu kinamdondoka. Sikiliza, mtoto aliombewa dua. Dua iliomba Mungu nipe mtoto mwema. Ismaili anainuka, anamtazama baba yake, anamuona machozi yanatoka, anaambia baba, kwa namna unavyonipenda huwezi kunichinja. Akavua nguo yake ya juu Ismaili, anamwambia baba, chukua nguo hii, jifunge usoni, usinione wakati damu yangu inatoka, nichinje baba yangu, tekeleza amri ya Mola wako. Ni wangapi leo tuko tayari kutekeleza? Hutaki kutoa zaka, umezikumbatia pesa zako, umekupatia mazao yako, umekupatia mifugo yako, hutaki kutoa zaka, utakwenda kukutana na Mola. Msikilize Ismaili anaambia baba, chukua nguo hii, jifunge usoni, utakapojifunga pale ambapo hautaniona utanichinja kwa wepesi. Hebu ona ujasiri wa mtoto huyu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Anachukua Ibrahimu nguo, anajifunga, anamwelekeza mtoto wake kibla katika eneo linaloitwa Mina, anateremsha kisu. Ibrahimu anateremsha kisu, anasikia mishipa imeachana, damu inaruka. Ibrahimu anaanguka, amezimia, anajua tayari nimemchinja mwanangu. Wakati Ibrahimu anafungua macho, anamuona Ismaili amekaa pembeni na anaona alipochinja amechinja kondoo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ibrahimu anasema Allahu akbar. Ismaili anajibu Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bihamdihi bukratan wa asila. Allahu akbar. Ismaili amekaa pembeni, kondoo kishachinjwa. Ndio maana idi hii tunaiita Eid al-Adha, ni idi ya historia, historia ya kumkomboa mwanadamu. Mwanadamu kakombolewa kwenye tarehe hii. Ingekuwa Ibrahimu angemchinja mwanaye, ingekuwa sunna kwa watu wote, kila mtu mtoto wake wa kwanza lazima amchinje, ingekuwa hivyo. Kwa sote uwepo wetu hapa, sunna iliyotuokoa ni tukio hili. Kwa nini tumshukuru Mwenyezi Mungu kuifikia siku kama leo? Ndio maana tunaswali na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kutumwa pale Makka, bwana Mtume akakaa Makka miaka 10, na alipohamia Madina mwaka wa pili, Mtume akasundisha jambo la kuchinja. Na kuchinja kumetokana na Qur'ani pale Mwenyezi Mungu aliposema fasalli lirabbika wanhar, sali Muhammad kwa ajili ya Mola wako na uchinje.
Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, dhaha nabii sallallahu alaihi wasallam bikabshaini amlahaini aqnaini dhabahahuma biyadihi wa samma wa kabara fawadaa rijlahu ala safahihima. Mtume mwenyewe aliongoza zoezi la kuchinja. Ndiyo maana hata ndugu zetu walipozungumzia habari ya uchinjaji kwa kufuata watu waliosimama Maka, kufunga Arafa kwa kufuata watu waliosimama Maka, tumewaambia swala hili kati ya hija na swala la Idi al-Haji au Idi al-Adha, kipi kimeanza? Hija imefaradhiwa mwaka wa 9, kuchinja kumesunishwa mwaka wa 2. Sasa kama kuchinja kunataka kufuata walioko Maka, Mtume naye alichinja mwaka wa 2 na hija haijafaradhiwa, alikuwa anamfuata nani aliyekuwa Maka? Tumeendelea kuwa nasi Waislamu katika hili la kukhtalafiana, tusigombane. Kila mmoja aheshimu kile anachokiamini na kila mmoja amthamini mwenzie. Tuyafanye haya kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Allahu akbar, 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 Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bihamdihi bukratan wa asila. Ikhwan, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Enyi waja wa Mungu, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na tukithirishe kuleta takbira katika siku ya leo. Ni sunna kuleta takbira, tena imesuniwa takbira leteni nyumbani. Hata ukiwa barabarani nenda unasema Allahu Akbar, ukienda sokoni sema Allahu Akbar, ukienda supermarket sema Allahu Akbar, ukienda njiani sema Allahu Akbar, ukiwa kwenye gari yako sema Allahu Akbar. Kwa nini? Kwa sababu haya ni masiku mwanadamu alikombolewa, na ni sunna kuyafanya kwa siku tatu. Tunaanzia leo tarehe 10 mwezi 10, mwezi 11, 12 mpaka mwezi 13 baada salati al-asri ndio takbira zinakoma. Kwa nini? Tunakumbuka tukio muhimu, tukio ambalo lilimuokoa Nabiullahi Ismail. Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu, leo ni siku ya Idi ya kuchinja. Bila shaka tumeandaa wanyama wetu. Wanyama wanaochinjwa ni ngamia, anaweza kuchinja mtu mmoja au watu saba wa kuchangia. Ni ng'ombe, anaweza kuchinja mtu mmoja au watu saba wa kuchangia. Ni kondoo na mbuzi kwa mtu mmoja mmoja. Na ni sharti kondoo au ng'ombe au mbuzi unayemchinja awe miliki yako, lakini pia awe mnono, au asiwe mkondefu, asiwe amekatika kiungo, asiwe amekonda. Tuangalie wanyama tunawachinja, tusichukue wanyama ambao hawajafikia viwango eti kwa sababu unatakiwa kuchinja. Nimeona sasa hivi kuna wimbi la sadaka za ng'ombe, lakini hata ukiziangalia zile ng'ombe hazifikii viwango. Unakuta ng'ombe imekonda, mbavu zote ziko nje. Udhuhia, hakuna udhuhia hivyo. Mbona mnunue chache? Maana kumekuwa na utaratibu, watu wanaambiwa nunue ng'ombe 200, wanapewa hela za ng'ombe 200. Matokeo yake kwa kutafuta riziki ananunua ng'ombe 150, tena badala ya 700,000 ng'ombe anaenda kununua ng'ombe wa 300,000. Sasa unapofanya hivi unamharibia ibada yake aliyekupa fedha zake. Nimeona hili niliseme juu ya mimbari hii. Allahu akbar, Allahu akbar. Na tukitoka hapa tukachinje, na kuchinja, tusisubiri watu kutoka nje. Wewe una 100,000 nunua mbuzi, una 100,000 nunua kondoo. Mko watu saba, changanya 700,000 nunueni ng'ombe, chinjeni kwa pamoja watu saba, sheria inaruhusu. Ni aibu sisi Waislamu hasa wa Tanzania kuchinja mpaka tusubiri watu wengine. Tena wengine hatuna hata huruma. Kuna ndugu zetu sitaki kutaja ni wapi, walipata hata mtihani wa mafuriko, si matetemeko na nini, lakini bado tunawang'ang'ania hao ndio watuchinjie. Ni kweli tumeshindwa kupata 100,000 za kuchinja? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu, kupitia mimbari hii ya leo siku ya Eid, naomba ndugu zangu Waislamu tujilazimishe kuwa na utamaduni wa kulipa zaka ya mali zetu. Zaka, nataka niwaambie, Muislamu yoyote Aliyefikia kiwango cha kulipa zaka, yaani mtu aliyemiliki fedha ya thamani ya gramu 85 za dhahabu, ukizileta kwenye chenji ya shilingi utaona ni milioni 10 kama na laki nne, na hela hizo zikapitiwa na mwaka, kama hukulipa zaka, siku ya Kiyama hela zako Mwenyezi Mungu atazigeuza moto na zitakuchoma. Na zaka ni nguzo ya pili ya Uislamu. Nimeona katika mimbari hii wakumbushe hii, lakini naomba niwakumbushe juu ya swala tano. Tumekuwa Waislamu wa maneno, hatuswali. Na Mtume anasema as-salatu ibadu din, swala ndiyo nguzo ya dini. Faman aqamaha faqad aqama din, yoyote mwenye kuidumisha swala amedumisha dini. Waman tarakaha faqad hadama din, mwenye kuiacha swala amevunja dini. Mwacha swala tariku salati mamkutu, mwacha swala amelaaniwa. Wala ghairi lislamu ya mutu, na mwacha swala akifa sio Muislamu. Mwacha swala akifa sio Muislamu. Ndugu yangu ulioshiriki ibada hii, chukua tahadhari hiyo ya kushikamana na swala.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.